Ni Wednesday Night Live moja kwa moja kupitia studio za Azam TV, tukiwa katika yale ambayo kipindi hiki huwa yanakupatia matukio ya michezo, maendeleo ya michezo, lakini yale yote yanayohusiana na michezo, sio mchezo mmoja. Na ndio maana leo hii kwa upekee kabisa, kwa nafasi yake nimemwalika humu ndani kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo hapa nchini Bwana Ally Mayay Tembele. Huyu kwa nafasi yake akiwa ni mtu aliyezaliwa akikulia katika UMITASHUMTA, UMISETA na kucheza klabu kubwa Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania. Lakini amekuwa ni mtu aliyeleta mabadiliko makubwa sana katika uchambuzi wa michezo hapa nchini. Ukimpigia simu ukamuuliza kuhusu mpira wa miguu atakwambia, ukimuuliza kuhusu cricket atakwambia, kuhusu basketball, na nadhani kwa wale wenye lugha yao wanakwambia kipele kimepata mkunaji hasa. Na ndio maana sikuwa na haraka kumwacha kwanza atulie leo hii tuweze kuzungumza naye. Ally, karibu sana.
Mimi nakukaribisha nawe pia, karibu sana. Sasa tukaribishane.
Ni eneo lako hilo.
Tukaribishane. Wewe unakaribisha, mimi nakaribisha, karibu sana.
Lakini mimi nakukaribisha kwa maana moja. Hii miaka 10 ya Azam TV ambayo tunafika sasa hivi, tumetoka mbali pamoja.
Of course. Kuanzia day one.
Huku kuna wewe, Edo, Kitambi, Jeff Lea.
Kuanzia day one. Kina Edo, Kitambi, kuanzia day one. Kina Jeff Lea, kuanzia day one, siku ya kwanza tunaanza.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tukaribishane kwa hiyo si nyumbani.
Paka kwa hiyo tunakaribishana.
Ni nyumbani kwetu.
Lakini mimi nikukaribishe kwa maana nyingine kwamba ingawa ulishapata
Azam to me, kuna kauli nilikuwa naikumbuka tena.
ya wakati ilikuwa nini?
Ile kauli kwamba
Burudani kote.
Azam TV will forever be my always.
Be my always.
Will forever be my always.
Lakini kubwa la kukaribisha wewe Ally ni kwamba wewe umekuwepo hapa na ni mwanafamilia wa kudumu, lakini Mungu ameona uwezo wako na serikali ikaonyeshwa uwezo uliokuwepo kwako na ukaenda kwa baraka za Mwenyezi Mungu kupatiwa eneo ambalo linahusiana na maendeleo ya michezo, jambo ambalo ulikuwa unalizungumza kila wakati.
Maendeleo ya michezo.
Sasa umeenda katika sehemu yake kuweza kukuna katika miwasho yote ambayo inaendelea.
Kwenye miwasho yote ambayo
Kwa hiyo karibu sana kwa mara ya kwanza kama kaimu mkurugenzi ndani ya Wednesday Night Live.
Yeah. Asante sana, asante sana.
Safi.
Patrick, tuko pamoja nyumbani. Kama hivyo, will forever be my always.
Yeah.
Kwa hiyo tuko pamoja. Yeah.
Naam, Ally, la kwanza kabisa ambalo ningependa kuzungumza na wewe ni majukumu yako mapya. Unajua majukumu ulikuwa unayaona ukiwa nje, lakini sasa uko katika sehemu ambayo ni husika haswa. Majukumu yako yanaenda vipi? Muunganiko, najua idara ulionayo ina matawi mengi sana hapa chini mpaka kufikia na wewe kupeleka au kuwakilisha yale ambayo unayaona kwa waziri.
Yeah. Of course, kwanza lazima na kama hivyo ulivyosema, nashukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu.
Yeah.
Lakini pia tunapozungumzia yani maendeleo, of course nazungumzia maendeleo ya michezo. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yani kama ni graph, yani unaona yani mwelekeo ni kupandisha.
Ndio.
Unajua kwenye kama vile product life cycle, yani kwenye maisha ya biashara, si huwa kunakuwa na introduction stage, introduction, growth, maturity, decline. Au sasa kwenye maturity hapa ndio waga kuna kazi. So unajua kwenda juu sio kazi, kubakia juu ndio huwa kazi.
Rahisi sana.
Kwenda juu sio kazi, lakini issue ni kubakia juu. Na ndio maana hata maendeleo huwa tuzungumzii tu maendeleo. Our objective is not only development, but sustainable development. Maendeleo endelevu. Leo hii tunazungumzia labda kwa michezo. Leo hii umefanikiwa kutoa ubingwa. Umeshakuwa bingwa. Basi, afu umeshamaliza.
Shughuli imekwisha.
Yaani umeshamaliza. Kwa hiyo mwakani msimu ujao tena. Kwa sababu michezo inaendelea. Kama vile maisha kwamba leo kila utahitaji kula, kesho utahitaji kula, kesho kutwa, mtondogoo, yani siku zote. Kwa hiyo hata maendeleo tunapozungumzia maendeleo especially michezo, lazima uwe na mipango ya muda mfupi ya kuishi, lakini pia na mipango ya muda mrefu. Kwa hiyo naishukuru serikali kwa kweli ya awamu ya sita ambayo imeonesha dhamira ya kuwa na maendeleo ya mipango ya muda mrefu, ambacho ndio kitu cha msingi, kwa sababu siku zote ndio watu wanalaumu kwamba viongozi unajikita kwenye timu ishinde, yani kama ni michezo tuseme timu ishinde. Kwa hiyo huku kwenye maandalizi huku labda ya vijana nguvu haziwekwi, au maandalizi ya vitu vingine labda miundombinu nguvu haziwekwi. Basi tu mchezaji umeshamuona huyu hapa, basi hebu aje nimchukue nikamtumie tupate taji. Alafu baada ya hapo shughuli imekwisha. Lakini unapoona serikali inawekeza kwanza kwenye miundombinu, Kwa sababu sheria, kwa mfano katika football, sheria ya kwanza ni kiwanja.
Yeah.
Alafu sheria ya pili ndio inakuja wachezaji, baadaye vifaa, I mean vifaa afu wachezaji.
Wachezaji.
Hiyo yenyewe inathibitisha yani thamani ya miundombinu. Kwa hiyo kama sasa hivi ninavyozungumza, moja kati ya changamoto ambayo yani huko mbele safari pengine isingepata solution ni kuwa na mipango ya muda mrefu, especially kuwekeza kwenye viwanja, kwenye miundombinu. Ndio sababu unaona kuna program nyingi sasa hivi za viwanja, maeneo ya wazi, kwenye hizo achilia mbali hizi project za recreation center ambazo pale Benjamin Mkapa, ambazo serikali tayari imeshapanga bajeti na Mheshimiwa Rais ndio maono yake ambayo ametoa mwongozo huo, na viwanja mbalimbali vya michezo, chuo cha maendeleo ya michezo Malya. Wewe ushawahi kufika?
Kabisa. Na kila nikiwa naenda kule huwa nakwenda pale
Naomba chuo cha maendeleo ya michezo Malya, project ambayo inaanza mwaka huu wa fedha, ni project ambayo ndio kitakuwa National Sports Academy, yani ni chuo cha maendeleo ya michezo kwa yani cha kitaifa ndio kinatarajiwa kuwa kule, ambapo tayari procedure hizo za kupata mkandarasi ameshapatikana.
Malya. Okay.
Yani hiyo plani ambayo iliyotengenezwa pale, kuwa na hivyo viwanja vya michezo, kuwa na michezo yote, nazungumzia michezo yote, yani viwanja vya mpira wa miguu, uwanja wa netball, viwanja vya basketball, viwanja vya tennis, swimming pool za Olympic standard, swimming pool za Olympic standard, viwanja vya tennis mita 50.
Yeah. Ile ambayo ni mita 50 sasa. Yeah.
Yani vyote hivyo vitakuwa included katika hiyo project. Na tunavyozungumzia chuo, ndio chuo ambacho achilia mbali of course pamoja na UD kuzalisha wataalamu wa sports science, lakini pia kule tunazalisha watendaji wa sports science kwa maana ya ngazi ya certificate na ngazi ya diploma, watendaji wanapatikana, tunawazalisha kule chuo cha maendeleo ya michezo Malya. Kwa hiyo ni chuo ambacho kitakuwa kinazalisha walimu, lakini pia kinaibua vipaji kupitia walimu hao. Sasa hiyo ni long term plan, ni miongoni mwa vitu ambavyo unaona kabisa kwamba yani tunakoelekea na kwa plani ambayo wizara tunayo na jinsi ambavyo serikali imetoa mwongozo, unaona kabisa yani hii ndio mipango ambayo unaona kabisa inatia moyo kwamba hata kama tutafanikiwa, basi tutakuwa na mafanikio endelevu, kwa sababu ndio ndio utakuwa na wakati tuliongea nikamwambia niko kule Malya, na bahati nzuri tuna yani kuna eneo kubwa sana ambalo tengwa zaidi ya hekari 90 ziko pale kwa ajili ya hicho kituo cha maendeleo ya michezo, ukiachilia mbali chuo, lakini na hiyo kituo cha maendeleo ya michezo ambacho kutakuwa na mabweni, viwanja vya michezo na wataalamu wanazalishwa pale ambao watakuwa wanakuza na kuibua vipaji kuviendeleza pale chuo cha maendeleo ya michezo Malya.
Hii ndio eneo ambalo ulienda kulitembelea hivi huko Mwanza. Na ni vizuri kwa sababu umeniweka hapo. Ni maeneo ambayo tumepitia tukitoka UMITASHUMTA UMISETA. Uzuri leo tunaongea lugha moja. Nia inakuwaga thabiti, na umezungumza kwamba kupanda ni kazi nyepesi sana, kubakia inakuwa ni kazi ngumu.
Yeah, kubakia ndio kazi.
Kilikuwepo hiki chuo, lakini hapa katikati zikatokea sintofahamu nyingi sana. Sasa kwa sasa hivi mnachokiangalia aina ya mkandarasi ambaye mnampa, lakini mtakuwa mna oversee vipi kuona kwamba utunzaji wa vifaa uko katika namna ile ile inayotakiwa, matumizi ya eneo pamoja na gharama mbalimbali aidha ambazo zinapatikana kwa watu kukodisha eneo, kwa sababu najua kutakuwa kuna facility ambazo zinakodishwa kwa ajili ya matumizi ya mashindano kama hizo, labda inakuwepo issue ya swimming, table tennis au kama kuna boxing na vitu kama hivyo, kuvihakikisha kwamba vinakaa katika hali inayoridhisha kama ambavyo umekuja na uwanja wa Taifa hivi wa Mkapa hivi sasa.
Ndio. Yeah, ndio sababu ya kuwepo kwa wataalamu.
Ndio.
Hivi tunavyozungumza, chuo cha maendeleo ya michezo Malya, chuo kimesha kuwa certified NECTA, na kinatoa pale, wanatoa certificate pamoja na diploma ya physical education, na kila achilia mbali hizi short term courses ambazo huwa wanatoa mafunzo ya muda mfupi kwa kushirikiana na vyama na mashirikisho mbalimbali ya michezo, kwa sababu vyama na mashirikisho mbalimbali ya michezo nayo ina wataalamu. Kwa hiyo huwa wanashirikiana. Hivi tunavyozungumza sasa hivi, hostel za chuo kile pale zimekuwa overwhelmed, yani idadi ya mahitaji ya wanafunzi ni kubwa. Ndio sababu kuna project ya kuongeza kuextend ile hostel ya wanafunzi. Kuna yani mwaka huu kuna project hiyo ambayo tayari sasa hivi ipo kwenye phase 2. Phase ya kwanza washajenga floor ya kwanza, phase 2 ndio inaendelea floor ya pili, na nafikiri floor ya pili phase 2 wanamalizia floor ya tatu. Ya hiyo yenyewe inathibitisha kwamba idadi ya mahitaji ni kubwa. Kwa hiyo hao wataalamu wanaozalishwa, kwa sababu unaweza tu kuwazalisha wataalamu lakini una watumiaji. Ndio sababu ya kuwepo kwa chuo cha maendeleo ya michezo pale, na ndio sababu ya kuwepo kwa academy. Kwa hiyo hawa wataalamu wanaozalishwa pale wa michezo mbalimbali, kwa kushirikiana na Uzuri kwa mfano kama huwa kunakuwa na short course, kwa mfano hata kozi za football huwa wanashirikiana na TFF kuratibu hizi kozi mbalimbali kufanyika pale. Kwa hiyo wanaozalishwa pale watakuwa tayari ndio watakaokuwa wanatumika kwenye kuibua vipaji na kuendeleza hivyo vipaji, lakini pia kwenye unavyozungumzia pitch, unazungumzia viwanja, kwa mfano viwanja sasa hivi hata ni relate na umezungumzia Benjamin Mkapa, ni reference kwa sababu ndio kituo, yani ni national icon, sio tu national, ni zone icon, kwa sababu katika ukanda huu wote mataifa yote yamekuwa yakiutumia.
Na uwanja wa Mkapa, ya. Zona icon.
Burundi wakiwa na mechi wanataka kama viwanja vimefungiwa, Uganda wanataka, Somalia huwa wanakuja, Djibouti, Ethiopia, Sudani huwa wanacheza hapo hapo. Moja kati ya kitu ambacho hii project inakuja muda si mrefu inaanza renovation. Moja kati ya vitu ambavyo wizara imepanga ni kuwekeza, kwa sababu hivi tunavyozungumza sasa hivi pitch unaiona ile pale pitch huwa imekuwa managed kwa muda wote na Chinese company wa China wale, kwa muda wote wataalamu yao tangia wakati ule, tangia ule kwa nafulia imekuwa na kwa hiyo tunashukuru kwa sababu wametoa experience pia kwa vijana wetu ambao wamesoma masuala ya soil science na nini, lakini pia hata kuna wakati walishawahi kupelekwa China kwenda kujifunza masuala haya haya ya infrastructure management.
Yeah. Toka tunatengeneza toka uwanja unafunguliwa.
Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo ni kipaumbele. Kwa hiyo kuna timu ya wataalamu itakuwepo na itapewa knowledge kwa ajili ya infrastructure, sports infrastructure management, ambao wao taaluma yao itakuwa ni kumanage miundombinu ya michezo kutokana na project hizi ambazo zilikuwepo. Lakini Benjamin Mkapa ni moja kati ya reference. Kwa hiyo hata hiyo tunavyozungumzia Malia au tunazungumzia Recreation Center Dodoma ambayo tayari mkandarasi yuko site, na hii Recreation Center ya hapa pale Benjamin Mkapa nyuma, unajua kuna Recreation Center kule itakuwepo, yani viwanja vya wazi.
Ndio.
Unajua recreation yani ni viwanja vya wazi vya michezo mbalimbali. Swimming pool zinakuwa swimming pool aina mbili. Kuna swimming pool for leisure ambayo watu wanaenda kuogelea tu for leisure, na swimming pool for competition Olympic. Vyote vitakuwa. Sasa hiyo infrastructure hivyo, hizo sports infrastructure lazima ziwe managed professionally. Sasa nani atakayekuwa na manage professionally? Ndio hiyo vijana ambao tuna invest kwenye human resource ambao watakuwa wanasimamia miundombinu hiyo ya michezo ili kucomply na international standard. Tunapozungumzia Olympic, watakuja watu wa Global Olympic wanakuja kwanza kufanya audit ili kucomply na ile standard. Ukizungumzia mashindano yote lazima waje. Kwa hiyo ili uweze kucomply na hizo international standard lazima uwe umeandaa watu kwa ajili ya kwenye taaluma hiyo kwa ajili ya kusimamia miundombinu hiyo.
Sasa nisitoke hapo kabla tujamaliza ngwe hii ya kwanza. Waziri mwenye dhamana ya michezo Mama Pindi Chana, Balozi Pindi Chana amezungumza siku 3-4 zilizopita kuhusiana na kukaribisha watu ambao wanataka kuingia au kuwekeza katika masuala ya viwanja, infrastructures ambazo zipo hapa.
Balozi Dr. Pindi Chana, yeah. Yeah. Ya viwanja. Yeah.
Maswala yamekuwa mengi. Mimi na wewe tulikuwa hapa wakati tulikuwa tunajiuliza, viwanja vingi kweli vinamilikiwa na chama tawala, viwanja vingi sana, na vinaanza na CCM, CCM Mkwakwani, CCM Sokoine, wapi, vyote viko hivyo.
Sio Kirumba, sio Yeah.
Na maswali ambayo yalikuwa ni mengi ni kwamba mara nyingi kama hamna timu katika zoni ile, vile viwanja hali yake inakuwa mbaya. Inapokuja mashindano kama Azam Sports Federation Cup ndio mnaenda kushituka renovation hiyo.
Ndio sasa kufanya renovation na nini, yeah.
Sasa labda kwa kuwa uko karibu na waziri, kauli hii inahusiana na ubinafsishaji wa viwanda hivyo au kufundishwa, ni kipi ambacho
Mheshimiwa Waziri, kwa kweli kwanza tunashukuru kwa yani jinsi ambavyo amekuwa akizungumzia eneo la viwanja. Unajua kitu alichokuwa anazungumzia na hata amekuwa akirudia several times, na mimi hapa labda niseme kwa niaba yake, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Balozi Dr. Pindi Chana, anasema hivi kwa sababu kwa mujibu wa sheria kila kata unajua inatakiwa kuwa na maeneo ya wazi.
kabisa
Tunavyozungumzia ni maeneo ya wazi for recreation, na kwa mujibu wa sheria ya mipango miji, kila kata panapokuwa na master plan huwa lazima kuwe na maeneo ya wazi kwa ajili ya recreation.
kabisa
Recreation pamoja yani kwa ajili ya michezo. Na kwa mujibu wa sheria na sheria ya ardhi ya master, ile sheria ya mipango miji inazungumza kabisa miongoni mwa maeneo ambayo huwa hayatakiwi kubadilishiwa matumizi ya maeneo ni pamoja na maeneo ya wazi kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo alichokuwa anazungumzia several times, kwa sababu tumeshakutana na cases kadhaa tumekutana nazo katika jamii kwamba kuna sehemu unaenda, kwa mfano unaenda Mwananyamala, kuna tulikwenda Tandika, tumekwenda kule, kwa hiyo ni kwa Dar es Salaam, achilia mbali sehemu nyingine, nilikwenda kule Tabata, unafika unakuta kuna sehemu kwa more than 30 consecutive years eneo lilikuwa linatumika kwa michezo, lakini unakuta baadaye sasa inawekwa gereji au inakuwa sasa kwa kweli ile jamii pale inaathirika vibaya sana.
Garage. Ba.
Sasa kikubwa ambacho wanasisitiza kwanza ni yani halmashauri kuzingatia ile sheria ya mipango miji, lakini pia na wawekezaji, kwa sababu kazi ya serikali especially Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ni kufacilitate maendeleo ya michezo, na kama unavyoona serikali ya awamu ya sita imethibitisha thamani halisi ya private sector, mchango wa private sector kwenye uchumi wa taifa duniani kote. Private sector ndio engine ya economy. Kazi ya serikali ni kufacilitate private sector, whoever ana invest, ukiweka incentive package
Ndio.
watavutika wengi kuinvest, na ndio kitu ambacho mheshimiwa kwa kweli rais anatoa miongozo hiyo, na ndio sababu unaona yani wadau wengi wanavutika kuja kuwekeza katika eneo kwa sababu kuna incentive ambazo
Ni kama huu uwanja wa Mwembe Yanga ulivyofanyika sasa hivi.
uwanja kwa mfano uwanja ukienda uwanja wa Mwembe Yanga ambao sasa hivi pale Yanga Mango kipindi kile sisi tunakwenda tunapanda daladala Yanga Mango Davis Corner 100, Yanga Mango Davis Corner 100, kipindi kile daladala shilingi 100.
Yanga Mango. Yeah.
Angalia sasa uwekezaji ambao ulifanyika. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli Mheshimiwa Waziri alikuwa anasisitiza, kwanza kuwepo na maeneo ya wazi. Yaani maeneo ya wazi, unajua viwanja ni kucheza. Wewe Patrick unajua, wewe umepita kwenye michezo.
Yeah.
Kwanza kucheza kwa mujibu wa sheria, vipaji huwa vinaibuka kwenye maeneo ya wazi mtaani ambako ndo watu wanaishi.
Kabisa.
Mtoto anatoka nyumbani pale anakimbia pale, unamwona huyu, kwa sababu kuna eneo la wazi, kwa sababu lipo kwenye jamii na kwa mujibu wa sheria anatakiwa liwepo. Kwa hiyo pale ndo watoto, huyu ni mkimbiaji, huyu ni boxer, huyu anapenda sijui nini. Sasa pale unofficially ndio huwa wanaonekana, alafu huku officially kwenda CCM Kirumba, kwenda huko hivyo ni viwanja, ni tayari umeshakuwa wewe mtu mkubwa, umeshafika level hiyo.
Vikubwa hivyo.
Lakini hivi maeneo ya wazi kwenye jamii ndio msingi wa kuibua vipaji, kwa sababu ndio watoto wa mtaani wanatoka. Sio kila mtoto mzazi wake ana uwezo wa kumlipia, nenda pale JK Park, nenda kafanya mazoezi leo, shika hapa nauli hapa shilingi 5,000. Sio kila mtoto, labda ni 1.1% ya wazazi ndio wana uwezo huo, lakini wengine wapo tu majumbani. Sasa wanapata wapi fursa kuonyesha vipaji? Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Mheshimiwa Waziri anasisitiza watu waelewe hivyo kwamba maeneo ya wazi kuwepo katika kila jamii, lakini katika kila halmashauri kutenga maeneo kwa ajili ya viwanja vya michezo ambapo wizara itafacilitate kupata wawekezaji kwa ajili ya kujenga miundombinu ya michezo.
Safi kabisa. Hilo ni la kwanza kabisa ambalo tunazungumza na Ally Mayay Tembele ambaye ni kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo. Tumeanzia kwenye eneo la msingi kabisa linalohusiana na viwanja, na utagundua kwamba shughuli hapa halmashauri, Wizara ya Ardhi lazima vihusike sana ili kurudisha yale maeneo ambayo sasa yamekuwa garage na bar badala ya kutengeneza vipaji vya michezo kwa kuwa viwanja vya wazi kwa ajili ya watu wa maeneo hayo. Tunapata mapumziko, tutarejea baada ya muda mfupi. Safi sana, very basic. Kwa hiyo hapa Naam, tumerejea ndani ya Wednesday Night Live. Uzuri wa siku ya leo ni darasa tosha ambalo nalipata kwa sababu tumekuwa tuna maswali mengi sana tukijiuliza kuhusiana na maendeleo ya michezo hapa nchini. Tunaona kuna vijana wanaishia tu kuacha michezo katikati kwa sababu maeneo ambayo wamekuwa wakikaa tayari maeneo au vile viwanja kwa kuvitumia vimebadilishwa matumizi kwenda katika shughuli nyingine. Sasa tupo hapa na kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo nchini Bwana Ally Mayay Tembele, na yeye amefika sehemu ambayo ni nyumbani, na nyumbani vijana wanalalamika, na mimi ndio mwakilishi kwa siku ya leo. Ali, leo nitakuwa mwakilishi mzuri sana kwa sababu yapo ambayo yale ninayo.
Napiga kwanza maji uhai kama kawaida.
Unapiga uhai kidogo na inabidi uweke vizuri.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Sasa mtu atashangaa, atakwambia bwana, mbona Mayay hajachukua glasi?
Kama kawaida.
Unajua mchezaji mpira atakuwa mchezaji mpira.
Kama kawaida. Kwani uwanjani ndio tunakuja na glasi uwanjani? Uwanjani tunakuja na glasi uwanjani.
Safi kabisa. Sasa mimi nimefuatilia kwa muda mrefu viwanja, maeneo ambayo ninazungumzia.
Yeah.
Nikiangalia Sinza kulikuwa ni shape, ukienda kwenye ramani zile zinakuonyesha ni L, kuna maeneo ya wazi.
L. Maeneo ya wazi.
Ukija paka hapa Kinondoni, kiwanja kilichobakia ni pale Mango Garden ambacho kimeanza kuingiliwa ingiliwa.
Mango Garden. Yeah.
Mwananyamala shuleni pale kuna mtu alitengeneza mpaka akaweka na nyasi, waliingia makubaliano na shule, lakini sasa hivi shule inataka kubadilisha mfumo, kuweka maduka sijui na vitu gani.
Yeah. Wewe makubaliano na shule. Yeah. Yeah.
Haya, turudi hapa. Huku kote ni secondary. Sasa mimi naomba nianzie nursery, ingawa watu wanasemaga primary, mimi naomba nianzie nursery.
Nursery, yeah.
Hivi viwanja viko katika maeneo ambayo kiutaratibu, kisheria, utanikosoa kama sipo sahihi, ni serikali za mitaa na watu wanaohusika katika jamii pale ambao huwa wanathibitisha kwamba eneo hili tunahitaji kitu hiki au hatuhitaji kitu hiki. Sasa maeneo mengi sana ambayo yalikuwa ni ya wazi au bado ni ya wazi yamezuiliwa, yameingia migogoro kwa kuwa na investment ambazo haziendani na hayo ambayo yanaendana na michezo.
Haziendani. Yeah.
Sasa huku tunaanzia kwenu au inabidi sasa Mheshimiwa Balozi Pindi Chana, Dr.
Dr. Pindi Chana, Mheshimiwa Waziri.
Pindi Chana akae sasa na Mama Mabula ambaye ni basketballer wa zamani, waziri wa ardhi, ili kuweza sasa kwenda kuangalia haya mambo hapa.
Yeah, of course, basketballer, yeah, ni basketballer.
Na sio tunajua tunazungumzia mfano wa Dar es Salaam, lakini ni maeneo mengi hata Morogoro ambapo tulikuwa tunatoa vipaji vingi napo imekuwa hivyo.
Patrick, yani kikubwa wala hakuna changamoto zaidi ya kucomply na sheria. Sheria iko very straight. Sheria iko wazi. Unajua sheria ya mipango miji imeainisha mahitaji yote katika kila plani ya mji, huduma zote za msingi zipo kwa mujibu wa sheria. Yaani huduma zote, social activities, yani zipo huduma zote za lazima, mpaka sijui nyumba za ibada katika master plan yoyote, sheria ya mipango miji, yani zimeainishwa sheria za mipango miji. Na katika maeneo ambayo yani ni very, yani ni vigumu kubadilisha matumizi ya ardhi ni pamoja na maeneo ya michezo kwa mujibu wa sheria ya mipango miji. Sasa kikubwa huwa ndio hakuna sheria ambayo haina exception, yani kwamba panapotokea mabadiliko ya sheria, yani panapotokea mahitaji, wanao initiate huwa ni viongozi wa eneo husika, kwa sababu wao ndio wanawakilisha wakazi wa eneo husika katika kata fulani. Wale wenye viti ndio huwa wanakaa vikao kuonesha mahitaji kwa bana, hapa sisi tuna eneo hili hapa la hekari zaidi ya 17, lakini ni for recreation, limetengwa kwa master plan, inaonyesha ni for recreation na maeneo ya michezo, lakini kutokana na uhitaji huu na huu na huu, vikao vile kwa sababu wao ndio user, ndio wanawakilisha wale watu katika kata hiyo.
Kwa hiyo kuna possibility hao viongozi wawakilishi hata wasiwaulize wananchi, wakaingia kwenye kikao wakaja na maamuzi.
Sasa inategemea na mfumo. Ndio sababu mfumo shirikishi ni kitu ambacho hakikwepeki. Mfumo shirikishi, vitu kama hivi waga lazima jamii ishirikishwe. Lazima tunasisitiza jamii ishirikishwe, na especially jamii ya wanamichezo, kwa sababu mchezo unajua ndio sekta inayohusisha wadau wengi kuliko sekta nyingine zote. Mvuvi mwanamichezo, mkulima mwanamichezo, mwanasiasa mwanamichezo, michezo ya, mwanamichezo.
Ni maisha ya kila siku.
Maisha ni maisha ya kila siku. Kwa hiyo kushirikisha, mfumo shirikishi hivi vitu ndio sababu hizo kesi tumekuwa tukikutana nazo sana katika maeneo mengi. Tumeandika kipindi ambacho nimekaa nimeshakutana na kesi hizo zaidi ya 9. Zaidi ya kesi 9 hizo kesi za maeneo ambayo walikuwa watu wanacheza. Na kwa mfano kama ukienda pale Tandale, kwa mfano uwanja wa Tipi pale, unakuta kabisa sasa hivi criminal cases zimeongezeka.
Ndio.
Yaani wizi wizi, vijana wezi wezi wameongezeka kwa sababu yani hawana pa kwenda. Kwa sababu eneo ambalo walikuwa wanakwenda pale hata ndio sehemu ambapo akina Madaraka Selemani, Madaraka miaka hiyo tangia miaka ya 80 alikuwa anacheza pale uwanja wa Tipi.
Miaka hiyo
Lakini baadaye ukabadilishwa of course walikuwa wanajenga barabara ile ya Tandale, wakatupa maudongo pale, lakini bado hawajarudisha katika level ile ambayo inatakiwa kurudia, kwa sababu walikuwa wameshasaini mkataba kwamba tutajenga kabisa uwanja, yani tukimaliza kutumia huu, lakini wameondoka, wameacha vile vile palivyo.
wakatupa udongo pale.
Kwa hiyo kuna kazi ya kurekebisha, kurejesha, lakini unaona kabisa kwamba impact, negative impact ya kutokuwepo kwa uwanja ule kwenye jamii, criminal record inaongezeka. Vijana wengi wamekuwa yani wameingia kwenye masuala ambayo ya kuiba na nini na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli kama ambao tupo kwenye tasnia ya michezo tunatakiwa tushirikiane na kusisitizana. Kwa hiyo kikubwa ni kuwashirikisha wanajamii. Maeneo ya michezo ni haki za msingi, na hata Mheshimiwa Dr. Pindi Chana, waziri wetu wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, amekuwa akisisitiza moja kati ya haki ya msingi ya mtoto, UN Declaration number 32 nafikiri, kwenye Children's Right, ni haki ya kucheza.
Yeah, uko sahihi.
Kucheza mtoto kuna mchango mkubwa sana kwenye utimamu wa mwili na akili kupitia michezo. Kwa hiyo ni haki ya msingi ya mtoto kucheza. Hasa ni vitu ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa na kusimamiwa. Bila tusiposimamia sisi wazazi, asimamie nani? Kwa hiyo ni haki ya msingi ya kucheza ya mtoto, tusimamie hiyo. Sasa kucheza ndio lazima kuwe na maeneo ya wazi katika kila kata, katika kila jamii. Kwa hiyo kubadilisha, yani inaleta changamoto kubwa sana kubadilisha matumizi ya ardhi na hasa katika maeneo ya michezo.
Hili linaweza likawa sorted vipi? Kwa sababu najua kwamba kweli
Sasa kwa sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba katika mipango, kwa mfano katika miji ambayo wanapanga sasa hivi imekuwa inazingatiwa. Tulikuwa Kigamboni tulikuwa na vikao na halmashauri ya Kigamboni katika master plan ambayo wamepanga wana hekari zaidi ya 200. Unaona kabisa more than 20% ya maeneo walionayo ni kwa ajili ya michezo. More than 20% ni kwa ajili ya maeneo ya michezo.
20%
Unaona kabisa kwamba of course, yani kwanza tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu kwamba hii sasa inaonyesha thamani halisi ya michezo. Yani uchumi as tunakoelekea, uchumi utakaokuwa unazunguka kwenye michezo.
kubwa sana. Kwa sababu ulikuwa unatupa mfano hapa na ni mfano sahihi kwa kule Seattle Marekani, ilitoka kesi ya namna hiyo.
Yeah.
Timu ya Seattle Supersonics
Seattle, yeah. Seattle Sounders.
wale ambao walikuwa ni Sonics sasa wakaamua kwamba wameshindwa kuendesha timu. Wakatokea wanunuzi wakasema kwa kuwa hapa, na kilichowashinda ni kwamba jiji lilishindwa kutoa eneo kwa ajili ya kutengeneza uwanja wao.
Wanunuzi. Eneo. Yeah.
Oklahoma wakakubali. Kwa hiyo timu ikahamia, ndio hii timu inaitwa Oklahoma City Thunder.
Oklahoma City, yeah.
Unaona kwamba maeneo, kwa sababu wamekosa eneo katika mji huo.
Wametoka Seattle, wameenda Oklahoma. Wametoka Yeah.
Sasa
Hivi tunavyozungumza tena umenikumbusha.
ndio
Tunduma wana project, yani I say sijui turudishe umri nyuma lakini haiwezekani.
Tunduma.
Nakumbuka Tiger Tunduma.
Tiger ya Tunduma ya.
Tunduma hivi ninavyozungumza wana project ya kujenga uwanja wa CAF standard Tunduma, halmashauri ya Tunduma. Halmashauri ya Tunduma. Kwa hiyo hizo reference kama hiyo halmashauri ya Tunduma, halmashauri ya Geita wana viwanja, Ruangwa wana viwanja. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ile TAMISEMI inatekeleza wajibu wake. Tunduma wanajenga uwanja wa CAF standard. Tunduma wameshaanza. Juzi walikuwa wataalamu, walichukua wataalamu kutoka pale Benjamin Mkapa kwenda yani consultant services kwa baadhi ya huduma kuangalia zile standard ambazo zinatakiwa. Na hata mtu aliyehusika yule mtu wa media, I mean mtu wa nani, wa floodlights, mtu wa taa zile ambaye ni mtaalamu wa Azam yule, naye alikuwepo na Tunduma kwa ajili ya kwenda unaona kabisa kwamba aisee, kwa kweli tunaishukuru serikali.
Ndio. Yeah. Kwenda kutoa ushauri wake.
Unaona kabisa sasa kwa vitendo halmashauri ya Tunduma wanajenga uwanja ambao utakuwa ni CAF standard.
Na vipi sasa hapa? Manake hapa kwenu, hapo kwako hapo pia huko na wengine ambao ni sanaa na utamaduni.
Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Sasa sanaa hapa.
Culture tunailinda, utamaduni, I mean culture tunailinda, sanaa tunainayo sambamba sanaa.
Sanaa mnalinda. Sasa hizi burudani huwa zinaenda kwenye hivi viwanja.
Yeah.
Hamna mfumo sasa huko kwa kushauriana kwamba maeneo ya burudani yatengwe ili yasiingiliane na hivi viwanja kwa matumizi.
Kwani hujui kama kuna project za Sports and Arts Arena? Unajua hujui?
Kwa hapa kwetu Tanzania sijui.
Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, moja kati ya project ilizonazo katika mwaka huu wa fedha ni kuwa suliona haujaona walikuwa mheshimiwa waziri alikuwa bado mheshimiwa Mchengerwa bado hajaenda siku ile tunakabidhiwa eneo la hekari 12 pale Tanganyika Packers, wanatukabidhi National Housing.
Ndio. Mchengerwa ya. Tanganyika peka. Yeah.
Ile eneo si la National Housing lakini wametupatia hekari 12 kwa ajili ya kujenga Sports and Arts Arena.
Kabisa.
Tumezoea kuizungumzia arena katika ukanda huu hapa wa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Tumezoea kuizungumzia arena ya Kigali ambayo imekuwa ikihold matamasha makubwa, matukio makubwa, hata mechi za NBA zimekuwa zile NBA waga wanacheza mechi nyingine nje ya Marekani. Wamekuwa wakicheza South Africa, wamecheza Egypt, wamecheza Kigali. Huko miaka mitatu, miaka minne mechi ya NBA inaweza kuchezwa hapa Tanzania kwa sababu arena inayojengwa pale, project tayari ipo kwenye mchakato.
Kama ya Rwanda.
Of course itakuwa ni zaidi kwa sababu maximum capacity ya Rwanda ni watu 12,000, lakini arena si ambayo itakayokuwa hapa itakuwa na uwezo wa kuchukua watu kati ya 15,000 na 16,000, na kuna arena itakuwa katika Dodoma katika eneo la Nane Nane na yenyewe itakuwa na uwezo wa watu 15,000 mpaka 16,000.
12.
Kwa hiyo itakuwa ni the biggest arena ambazo zitakuwa ni international standard ambazo zitakuwa zinaweka hayo mafestival, matamasha na michezo yote ya indoor.
Zinaenda sambamba hizi. Zinaenda sambamba.
So unajua arena ni michezo ya ndani yote ya indoor.
Sasa hapa mmetukomboa. Sasa hapa mmetukomboa kwa sababu
Na haya ni maono ya Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan, ambayo tunavyozungumzia hivi leo hapa hii 2023, haya yanaweza kaja kuzungumziwa umuhimu wake yakaja kuonekana 2050.
haya ambayo tunaanza leo.
Hayo tu leo hii anayazalisha Mheshimiwa Rais hizo arena huko 2050, I say da, it's amazing.
Yeah.
Kumbe yani tusingekuwa na hivi, sijui tungefanyaje.
Kama ambavyo tunazungumzia leo viwanja ambavyo tunacheza ligi kuu ya NBC Premier League. Vilivyojengwa miaka ya 70, miaka ya 80, leo hii tunaitumia 2021, 2022, 2023 tunaitumia. Sasa hata hivyo hivyo hizo arena ndio maono ya kuonesha kwamba kule tunakoelekea watakuja, yani Mheshimiwa Rais anaacha legacy ya kuwa na vitu kama hivyo.
Katika moja ya mambo ambayo umeyafanya Ally ndani ya muda mfupi, licha ya mchezo wako mama mpira wa miguu, nimekuona umeweza kwenda kwenye tennis, umeweza kwenda kwenye swimming, umeweza kwenda kwenye hockey, umeweza kwenda kwenye cricket.
Kwenye cricket,
Yani ni muda mfupi sana umeweza kuzunguka huko kwenye michezo mingineyo.
Tanzania michezo ambayo imesajiliwa na kutambuliwa rasmi ni zaidi ya 48.
Wapi tunakwama?
Michezo ambayo imetambuliwa rasmi, imetambuliwa na kusajiliwa rasmi BMT, kwa sababu BMT, Baraza la Michezo Tanzania, ndio linalo ndio wasimamizi registrar, wamesajili michezo zaidi ya 48.
Usika na
Vyama na mashirikisho tu ambayo yalosajiliwa ni zaidi ya 56. Vyama, yani vyama vya taaluma, vyama cha makocha, chama ambavyo vimesajiliwa. Kwa hiyo hiyo yenyewe inaweza ikaonyesha idadi ya michezo kwamba ni michezo mingi kweli kweli, na tuna talent nyingi kweli kweli. Nazungumzia jana kwa mfano. Jana tulikuwa pale Gymkhana kulikuwa kuna tennis na ilikuwa ni mashindano ya kidunia ambayo chini ya vijana chini ya miaka 12, chini ya miaka 14, chini ya miaka 16.
Ni ile tour ile
I say sijaamini vipaji tulivyonavyo vya hao vijana chini ya miaka 12 wanapambana na vijana kutoka Spain. Kuna vijana walikuwa wametoka Spain. Kuna vijana walikuwa wametoka, ndio wametoka mataifa ya Afrika, kwa wametoka Kenya, kuna wengine wametoka, yani mataifa baadhi mataifa ya Afrika. Vipaji vile unavyoviona unaona kabisa, lakini bahati nzuri pale Gymkhana viwanja vya tennis tu viko viwanja 6. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo kwa kweli yanathibitisha mchango wa private sector. Kitu ambacho yani inahitaji serikali kufacilitate kama ambavyo tunatekeleza wajibu wetu kufacilitate kuhakikisha hiyo miundombinu, yani mazingira yanakuwa wezeshi ili kwa private sector kuweza kuinvest. Kwa michezo kwa kweli iko michezo mingi na talent ziko nyingi za michezo mbalimbali ambayo kwa experience ambayo nime experience sasa hivi nimeweza kukutana nazo katika eneo hilo. Lakini pia na utajiri nimegundua. Jana wamesafiri pia mabondia wawili wa kike wamekwenda India.
wa kike kwenye mashindano ya kwanza, ndio mashindano ya kwanza
Mashindano ya kwanza wamekwenda India, mabondia wawili wa kike chini ya miaka chini ya miaka 11, chini ya miaka 18, wale mabinti wamekwenda India.
walikuwa JKT form 4 mmoja amemaliza na yeah.
Na ni amateur boxing. Ni amateur boxing. Siku hizi hawaiti amateur, wanaita open boxing.
Open boxing.
Lakini watabadilisha, nasikia nataka kubadilisha jina kwa sababu amateur halijakaa vizuri, kama vile mashindano ya wazi, yani wazi hapana. Kwa hiyo wanataka kurudisha jina lile lile la nini? La amateur kutoka kwenye open boxing.
Mshindi anakuwa 100,000.
Wanakwenda kwenye mashindano yale kule India. Mpaka nawaambia wale vijana, yani kweli hii inathibitisha kwamba michezo, your talent ni source ya revenue. Kwa sababu wewe unakwenda kule kwenye mashindano ya vijana na ni amateur, sio ya kulipwa. Mshindi dola 100,000.
100,000.
Anayepata mshindi wa pili dola 50,000.
50,000.
Mshindi wa tatu na mshindi wa nne dola 25,000. Sasa kweli unaona kabisa kwamba yani ndio your talent, lakini how do you economically utilize your talent?
Mtaji mzuri huo.
Kwa sababu talent ndio ni talent unayo, lakini una effectively utilization of your talent ndio kitu ambacho huwa kinatakiwa kuwasisitiza, na dunia sasa ndio ipo modern world, yani hivyo economically, how do you economically utilize your talent?
Yeah. Na hilo unalizungumzia economically, lakini tutakuja. Unajua na vipindi vingi sana na wewe Ally, kwa sababu bado sijagusia makalenda za mashirikisho, kukaa madarakani kwa kupitiliza.
Yeah.
Viongozi wengi wamekuwa wa roho, wanakaa madarakani kupitiliza na kuvunja katiba, na migogoro inakuwa ni mingi sana. Nalielewa lile la boxing, unalielewa vizuri mpaka lilipofikia sasa hivi.
Suliwahoji ulikuwa nao.
Kuna cricket kule kulikuwa kuna matatizo, lakini kote kule kumekwenda. Ila narudi kwako hapa katika hizi dakika 3 kabla tujarudi tena baadaye. Hili huwa nalirudia, lakini sijui sasa hivi wewe unalipeleka vipi, na nafahamu kwamba sasa hivi vijana wawili mko pale, uko na naibu waziri Hamisi Mwinjuma.
Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma ambaye of course ana basketball, kwenye football unajua kule Uingereza siku ile Man U.
Hamisi Mwinjuma yeye anapenda basketball, anapenda boxing. Usianze kumletea kilio.
Man U walivyo mheshimiwa.
Lakini swala ambalo linakuja hapa, Ally akiwa anaongoza wizara ya mambo ya nje, aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje Camillus Membe Bernard alifanya kitu kinaitwa Sport Diplomat.
Yeah. Membe.
Ilikuwa ni mwaka 2014 ambapo kulikuwa na exchange ya wachezaji wetu wa nyumbani wenye vipaji kupelekwa katika maeneo yenye ubora wa hiyo michezo.
Yeah.
Kwa mfano boxing walipelekwa maeneo yao, riadha wakapelekwa maeneo yao, table tennis wakapelekwa maeneo yao.
Yeah. Boxing. Yeah.
Kwa hiyo japo kwamba ilikuwa ni michezo michache, ipo katika eneo ambalo wewe sasa hivi umepewa jukumu lingine la Jumuiya ya Madola, ambapo tunafahamu kwamba rekodi iliyowekwa na mzee wetu Filbert Bayi inazidi kuongeza, nafika mwaka wa 50 na sasa haijavunjwa katika Commonwealth, kitu cha kujivunia katika Tanzania yetu.
Yeah. Yeah. Yeah, of course, haijawahi kuvunja katika Commonwealth. Yeah, of course.
Sasa diplomasia ya michezo inarudi, na utaishauri vipi serikali? Balozi ambaye unaye pale ni balozi, anajua kabisa hayo mambo, Mama Pimbi Chanda.
Kwa kweli katika eneo la diplomasia sio tu ya michezo, ya tasnia zote, lazima tuishukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Inathibitisha mashirikiano ya taifa letu tulionayo na mataifa mbalimbali, lakini pia na mashirika na taasisi za kimataifa. Kwa hiyo kwa kweli lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivi tunavyozungumzia Commonwealth, unajua ni mataifa zaidi ya mataifa 56 Commonwealth. Unajua mataifa yako kina Nigeria, unajua hata Rwanda unajua ni nani Commonwealth.
Yeah.
Sio tu kama lazima wote wawe nani walitawaliwa.
Awe alitawaliwa na Mwingereza.
Hapana. Hata Rwanda unaona kina Australia, United Kingdom mwenyewe of course ndio India, unaona Canada, mataifa zaidi ya 54. Lakini wale Cabos members huwa wanateuliwa 15 kuwakilisha kwa ajili ya kwenda kumshauri katibu mtendaji wa Commonwealth.
Nirudie hapo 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 ulipoishia Ali, ili tuweze kupata somo sawa sawa sana kuhusiana na ile ambayo anazungumza, na ni jukumu jipya ambalo pia Ally Mayay Tembele analo katika kuhakikisha kwamba wale wanaokwenda kwenye michuano ya Jumuiya ya Madola. Tunafahamu kilichotokea pale hivi karibuni wakina Mfupa wa Fisi kuweza kufika mpaka robo finali katika boxing ni jambo la kujivunia, lakini huko ndo tunapoelekea kwa muda tuliopata kuwa naye kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo hapa nchini Ally Mayay Tembele.
Finali.
Twende kwenye mapumziko, tutarejea. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini tutajaribu kugusia katika maeneo ambayo yanaweza yakawa yamegusia gusia katika kile ambacho tunaweza kwenda nacho na kaimu mkurugenzi wa michezo Ally Mayay Tembele, tukizungumzia maendeleo ya michezo. Tumetoka kuzungumzia miundombinu, tumetoka kuzungumzia pia jamii na mahusiano ya kile ambacho kinaendana na michezo, lakini sasa mwishoni tuko tunaangalia diplomasia ya michezo. Serikali ya Mama Dr. Rais Samia Suluhu Hassan tumeona jinsi ilivyoweza kutoka kuleta mashirikiano na nchi mbalimbali, lakini balozi zetu na wizara, kurugenzi ya michezo wanafanya nini kutumia hizo opportunity kwa upande huu wa michezo? Najua kwamba kwenye upande mwingine pale nimeona paka Idris Elba akiwa na hamu ya kuja hapa nchini, lakini katika hii wewe ulikuwa shahidi tukiwa na wewe, kundi la wachezaji makocha walienda Marekani kwa kutumia ubalozi wa Marekani ambao imekuwa ikitoa hizo fursa muda mrefu, lakini tuna Ujerumani, tuna Cuba ambayo iko kwenye boxing, tuna Ethiopia, Kenya, hao majirani zetu kwenye riadha sasa hivi washatupita.
Wachezaji, makocha walikwenda Marekani. Yeah. Yeah.
Nini ambacho tunakifanya?
Kwa kweli moja kati ya Japani wiki hii hapa, no, next month kijana wetu mmoja anakwenda, ni mwalimu wa michezo, anakwenda kufundisha Japani, zile exchange program.
Na China na table tennis ni mwasahau.
Anakwenda Japani, atakuwa kule kwa mwaka mmoja Japani kufundisha. Kwa kufundisha unajua kuna, hiyo ni mfano tu.
Yeah.
Kufundisha unajua kuna siku zote unapokuwa unafundisha usisahau kujifunza. Unapokuwa mwalimu usisahau kujifunza.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna kufundisha, kutoa knowledge, lakini pia nawe kujifunza, especially kama unapokuwa umekwenda kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo ni moja kati ya exchange program ambazo zinathibitisha mashirikiano tulionayo mataifa mbalimbali katika yani kushare knowledge na kuweza kutumia huo uzoefu kwa ajili ya maendeleo ya michezo. Kwa hiyo tuna program nyingi sana, exchange program, na tumeingia, tuna bilateral agreement nyingi sana na mataifa mbalimbali, nyingi sana bilateral agreement ambazo nyingine ni mataifa yanaomba, yani mpaka inathibitisha jinsi ambavyo yani serikali yetu anapozungumza rais kwamba milango iko wazi, unaona kabisa kwamba yani mataifa yanatamani kuwa na ushirikiano na serikali ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kitu ambacho kinaturahisishia hata sisi katika tasnia ya michezo. Kwa kweli tunashukuru sana haya mahusiano ya kimataifa ambayo mataifa mbalimbali, na hata hivyo unavyoona Yani kuna vitu vingi sana ambavyo ndio tutakuja kuvizungumza huko, lakini ni achievement ya mahusiano mazuri tulionayo na mataifa mbalimbali. Hivi nataka mfano labda private sector. Wiki iliyopita ipo academy moja pale Morogoro katika eneo la Sokoine Morogoro, mbele ya Morogoro kidogo, eneo la Sokoine. Academy moja imeingia makubaliano na ubalozi wa Italia kupata consultant ambaye ni FIFA standard ambaye atasimamia academy ya Morogoro, na kutakuwa na exchange program za coaching pamoja na wachezaji, ambapo kila mwaka wachezaji watakuwa wanakwenda kule Italy, wachezaji wa under 15, wachezaji wanne. Wao, hiyo of course hiyo ni football pamoja na michezo ya of course ya wataanzia na football. Hiyo yenyewe ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha ni mahusiano yetu na mataifa ambayo tukiyatumia vizuri uwezekano wa kuisogeza sekta zote tatu za utamaduni, sanaa na michezo ni mkubwa sana, especially acha nizungumzie michezo kwa sababu tupo kwenye michezo hapa, kwamba tukitumia vizuri hii fursa ya milango kuwa wazi na kushirikiana na wadau, kwa sababu wenzetu wote tunaoona wamefanikiwa hawajafanikiwa leo hii. Kwa mfano nitoaga mfano Senegal. Senegal ligi yao, kwa mfano ligi kuu ya soka ya Senegal, wewe unaijua?
Yaani kwa kuifuatilia ni wachache sana wanaifuatilia.
Hakuna mtu anaifuatilia.
Hamna anaifuatilia.
Lakini when it comes to national team, when it comes to national team, kocha haumizi kichwa Kwa sababu yeye anaenda zake Europe.
Kila kitu kabisa.
Anaangalia ligi ya England pale, of course ligi ya Ufaransa, ligi ya Spain, ligi ya Italy, ligi ya Germany, anachukua wale the best of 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 the best wa Senegal 18, akifika timu inacheza. Sasa hiyo yenyewe inathibitisha kwamba yani huwezi kuendelea ukiwa peke yako. Kuendelea ni kutoka, kwa mfano kama tukiwa na wachezaji katika michezo mbalimbali kama katika football, yani wakiwa wametoka wako nje ni rahisi zaidi, kwa sababu kuna vingi ambavyo wanajifunza, especially wakiwa wanacheza katika ligi kubwa, inakuwa ni rahisi sana kupata mafanikio kwenye national team, huku hawa wengine, lakini pia na economically, kwa sababu michezo sasa hivi ni ajira.
Ajira kubwa.
Zamani ndio ilikuwa michezo for leisure, michezo kwa afya, lakini michezo sasa hivi ni source ya income, alafu baadaye ndio nafuatia masuala ya afya, kwa sababu matajiri, tasnia, Patrick, take my word, tasnia zinazozalisha mabilionea vijana ni tasnia hizi mbili,
Mbili tu.
ni sanaa na michezo, ndio zinazalisha mabilionea vijana chini ya miaka 23.
Basi.
Mtu ana miaka 24 ni bilionea kwa sababu ya kipaji chake, ni msanii, ni mwimbaji, ni mtu wa filamu, ni boxer, ni mabilionea.
Tunatoa hela kwenda kumwangalia bilionea
Lakini tasnia nyingine ndio zinazalisha mabilionea, anaweza akazalishwa, lakini ambazo zinaongoza kuzalisha mabilionea vijana ni tasnia ya sanaa na tasnia ya michezo.
wengi.
Kwa hiyo ndio sababu tunatakiwa tuwekeze nguvu zetu kuzalisha mabilionea vijana kwenye tasnia hizi.
Ally, nichukue fursa hii japo kwa dakika mbili hizi. Timu zetu Simba na Yanga wiki hii zinarudi hapa nyumbani, na sema ni do or die.
Zinarudi kwenye mechi za machinjano. Do or die, it's a do or die.
Do or die kwa sababu mechi hizi hapa wakishinda
Wakishinda
maisha ni mazuri zaidi.
ya maisha ni mazuri kwenda robo finali.
Kwako wewe mchambuzi, kwa dakika hizi, nini mahitaji kwa timu zetu hizi kuweza kufikia kile ambacho wanakihitaji Jumamosi na Jumapili?
Jumamosi na Jumapili kweli ni kweli ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu ambazo it's a do or die. Na ni mechi ambazo hakuna mtu ambaye atakayecheza ataingia na defensive mentality kwenda kulinda. Ni open play, ni mechi ya wazi. Kwa hiyo inahitaji kwanza kufanya study. Yaani kufanya wanaita critical analysis ya kutosha. Yaani Patrick, mimi sikuangalii wewe tu, yaani mimi niangalie makosa yako. Yaani hapa kama ndio umevaa vizuri, umependeza, lakini niangalie hata kasehemu kadogo tu hako ambako ndio mimi nikatumie. Sasa how naweza nikatumia kwa sehemu kadogo tu. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinahitaji makocha kukaa chini kufanya critical analysis ya kugundua mapungufu kama ambavyo wenzetu wamekuwa wakitumia mapungufu, kwamba wanajua labda header kwenye eneo la heading, aerial balls ndio eneo ambalo unataka tu effectively utilize unapokuwa unacheza labda na timu hizi. Kwa hiyo na wao makocha naamini wa timu zote za Simba na Yanga watakuwa wameshakaa chini kufanya critical analysis ya wapinzani wao ili kuangalia mapungufu yao kwanza, kuangalia mapungufu, kwa sababu ukiangalia pungufu lake ndio unatengeneza strategy ya kuweza kuutilize kupitia mapungufu hayo. Alafu ukifanikiwa sasa kutumia effectively utilization ya hayo mapungufu, kudefend huwa ni kazi rahisi, na especially unajua kushambulia ni kazi ngumu kuliko ni kulinda.
Kabisa.
Kushambulia unahitaji ubunifu, kulinda unaweza kupaki tu basi kulinda. Cha msingi uzingatie tu ile misingi ya ulinzi, kwa maana kaa katikati ya mpira na goli muda wote. Kwa hiyo cha kwanza ni kufanya, naamini makocha watakuwa wameshafanya critical analysis ya kutosha ya wapinzani wao, na watakapoingia wataingia na strategy sahihi. Kwa hiyo kikubwa katika mechi hizi za nyumbani ni proper strategy ambayo haihitaji kuwa na plan B. That's the only plan ambayo wanatakiwa kuingia nayo, kwa sababu ni mechi ambazo ni lazima washinde ili wa qualify kwenda kwenye hatua ya robo finali.
Safi sana. Nikushukuru sana mchambuzi. Leo tumekaa lakini tunasema kwamba kuna mengineo. Miaka 10 hii hapa ya Azam TV, Ally Mayay.
Yeah. Yeah.
Ally Mayay.
Mayai.
Naanzia Ally Mayay afu ndo nitakuja Ally Mayay kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo. Ally Mayay, miaka 10 ya Azam TV katika tasnia nzima ya michezo nchini.
Yes. Yeah. Ya michezo nchini. Huwezi kuzungumzia michezo bila kuzungumzia Azam TV. Tasnia ya michezo, tunapozungumzia michezo tunazungumzia michezo yote. Leo hii achilia mbali football, tunapozungumzia hata boxing, tunapozungumzia boxing, Azam TV is everything. Azam TV katika football is everything. Mabadiliko ambayo yani Azam kama ni mchango kwa kweli, yani mchango wake iliyoweka katika maendeleo ya michezo ndio msingi. Unajua kuna mchango unaweza ukatoa mchango, lakini tofauti na msingi, mchango ambao ni msingi wa maendeleo. Kwa hiyo Azam TV ni mchango wa msingi wa maendeleo ya michezo. Kuna mwingine ndio anaweza kaja juu hapa, lakini msingi ni Azam TV. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli lazima tuwashukuru sana Azam TV kwa kuwa msingi wa maendeleo. Mabadiliko Patrick, wewe unayaona, tumeyaona wote, tumekuwa kwa miaka yote tumeyaona mabadiliko. Tunaona jinsi ambavyo kwa sababu bila Azam TV tusingekuwa tunazungumzia wawekezaji. Unampataje mwekezaji bila kuwepo kwa Azam TV au wawekezaji wengine? Lakini yeye Azam ndo alianza kuwekeza, kuriski, kuwekeza, kuriski. Uzuri wa business ndio hivyo, kwa introduction stage huwa lazima uweke kwanza introduction stage, usitegemee faida. Ameweka yeye Azam ndo aliyeweka, alafu baadaye ndio anakuja sasa investor wengine. Lakini bila Azam, Azam ndo ameweka msingi ambao ndo sasa hivi tunaona wawekezaji wengine wanaanza kuvutika kuwekeza katika maeneo ya michezo baada ya Azam kuwa wamewekeza na kufanikiwa kuweza kuitangaza. Ile hii tunazungumzia ligi yetu labda kuwa katika ile top 10 katika ligi ni kwa sababu ya Azam TV, kwamba watu wanaifuatilia, viewers ambao wanafuatilia ligi yetu, wanafuatilia quality ya huduma ambazo zinatolewa, wanafuatilia. Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli lazima tuwashukuru Azam kwa mchango. Yaani hii ni legacy ambayo imeachwa katika maendeleo ya michezo. Kwa hiyo miaka 10 ni miaka 10 ambayo ina thamani labda ya miaka 80.
Na kwa nini unafikiri baada ya kutoka kizazi cha Dr. Liki katika uchambuzi, kizazi cha kwenu cha Azam TV ambacho mmekianzisha kimeendelea kuwa na quality na kuzalisha vijana wengi nje zaidi?
Yeah. Sasa Azam, wewe wajiulize tu, kwa nini watu wa Azam wote wanaondoka, wanachukuliwa? Hiyo tu yenyewe ni moja kati ya uthibitisho unaothibitisha investment ambayo yani ndio maana nasema ni proper channel. Yani kwa nini wanachukuliwa tu watu wa Azam? Kwa nini? Wewe huwezi kujiuliza.
Hivi kwa nini umechukuliwa?
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli Azam inathibitisha kile maono waliokuwa nayo na mchango wao na taaluma ambayo wamekuwa wakiitoa kwa jamii, kwa sababu unajua kwa jamii sio tu kufikisha habari, weledi, kuzingatia weledi, kufikisha habari kwa kuzingatia weledi na kutoa elimu, knowledge sharing na jamii ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli Azam ina mchango mkubwa sana.
Weledi umekuwa ni mkubwa.
Leo hii hapa unaona watu mitaani huko wapi, katika vijio wapi na wapi, sehemu zote mtu anazungumzia kitu, lakini knowledge kaipata wapi? Kaipata Azam TV.
Shukrani sana Ally Mayay Tembele, unamuona akizungumzia. Na moja ya vitu ambavyo fursa zimetolewa na Azam TV ni mtu ambaye alionekana akilia, Mwakipesile Steve Kulialia alikuwa analia, lakini kumbe alikuwa na kipaji kingine ambacho kimeweza kuendelezwa, kuongezwa nguvu.
Of course, yeah.
Mwakipesile sio yule,
Ndio, sio yule aliyokuwa analia.
na amekwambia anaoa, amekwambia anaoa.
Sasa kipaji. Mimi ndo taarifa hiyo nasikia kwako. Na taarifa hiyo nasikia kwako.
Kuna wengi wanasema mchango atatoa siku ile ya harusi.
Basi nimpongeze sana. Kwa hiyo wanaoa Steve Kulialia.
Anaoa. Steve Kulialia. Mbona kama uamini anaoa?
Kwa ombea kule au? Anaenda kwa ombea au?
Ila wengi wanasema watatoa mchango siku ile ya harusi. Kwa nini? Wewe unafahamu?
Of course basi mimi nitatoa mchango siku ya harusi, sawa. Na mimi nitatoa siku, na mimi pia nitatoa mchango kweli.
Siku ya harusi.
Yeah, nitatoa mchango siku ya harusi. Sawa.
Na shukrani sana Ally, na usisite kila utakapo, hata kama ikiwa ni short notice, kwa sababu tuna mambo mengi na hapa mimi naona hata kama bado hatujadadavua.
Short notice, wala hakuna shida. Yeah, kuna mambo mengi sana.
Watu wengine wa vya michezo najua baada ya kipindi hiki watakuwa na mengi ya kuuliza, na ni fursa pia kwa wenzetu walioko nyumbani ambao wako katika michezo nao kuweza kuwasilisha maswali yao ili tuweze kuwa na wewe tena hapo baadaye.
Ni kweli. Yeah. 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 Tuweze kuona, yeah, sawa. Wala hakuna tabu.
Shukrani sana.
Hapa ni nyumbani.
Kwa hiyo mafuriko
Mafuriko sasa hivi sio upande mmoja. Sio upande mmoja. Mafuriko kidogo sasa hivi.
Bwana, huyo ni Ally Mayay, sitakuwa naye hapa sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, bali muda wote atakuwa hapa ndani, kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo hapa nchini kuzungumzia maendeleo ya michezo.
Sio mara mbili, sio mara tatu.
Ndio tunapomaliza Wednesday Night Live, tukutane wiki ijayo.